What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Rais Kagame amblock rapper Mkenya. Ni kawaida kwa watu kupigana block katika mitandao ya kijamii. Hii inatokana na kutofautiana kimtazamo, fikra na hata maamuzi. Rapper Mkenya Mwafrika Mwaf amejikuta blocked na rais wa Rwanda Paul Kagame. Rapper huyo amekuwa akimpinga waziwazi Rais Kagame katika uongozi wake. Ila si tu Rais Kagame ameamua kumblock rapper huyo, ila hata binti yake naye amefanya kitu hicho hicho kwa rapper huyo. Legend wa filamu Tanzania JB ametoa maoni yake juu ya clip iliyosambaa mtandaoni ikionyesha nazi ikianguka toka kwenye mti wa mwembe. Moja ya watu walioposti klipu hiyo mitandaoni ni msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, ambapo JB alifika katika posti hiyo na comment na mnukuu, kuhusu klipu inayosambaa mitandaoni, nafikiri ni kukosa maarifa na subira kwa Watanzania hasa waishio mitandaoni. Klipu inaonyesha nazi ikitoka juu ya mwembe na kumpiga mtu kichwani na kufa, mwenzake akakimbia. Na washangaa sana watu kuiponda hiyo clip bila utafiti. Najiuliza, mtu mwenye weledi anawezaje kuiponda movie kwa clip moja? Nawaza tu, nani anayejua theme na hadithi hiyo? Je, nani anajua yule binti alikimbilia wapi? Labda alikwenda kutoa taarifa kijijini kuwa ni ajabu ya kweli nazi imedondoka juu ya mwembe na kumuua mtu. Drop your comments tuambie unafikiri nini juu ya clip hiyo. Inaonekana mwimbaji Jhené Aiko amekolea sana kwenye mahusiano yake ya sasa na rapper Big Sean. Hii ni baada ya mrembo huyo kuamua kujichora sura ya Big Sean kwenye mkono wake wa kulia. Jhené amechora tattoo hii wiki moja baada ya kumaliza kesi ya talaka na aliyekuwa mume wake wa ndoa. Tattoo hii imeibua maneno mitandaoni ambako wengi wameanza kufikiria Jhené atajisikiaje siku wakimwagana. Drop your comments tuambie kitu gani unaogopa kufanya ukiwa katika mahusiano kwa kuhofia hisia zako baada ya mahusiano hayo kuisha. Kufuatia uwepo wa mazingira hatarishi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa nchini Urusi, wachezaji wa timu ya taifa ya Uingereza wapo katika mpango wa kupewa chanjo ya kichaa cha mbwa ili walinde watakapokuwa nchini humo mwakani katika mashindano ya kombe la dunia la mpira wa miguu. Uingereza imeamua kujitahadharisha na maambukizi ya ugonjwa huo hatari kutokana na uwepo wa wanyama wengi waliothibitika kuwa na ugonjwa huo nchini humo kama mbwa mwitu, popo, mbweha, kulungu, nungunungu na wengine. PREZOO ampeleka Amber Lulu Kenya. Inawezekana PREZOO na Video Vixen Amber Lulu ikawa ni kapo mpya mjini, kapo ya kimataifa TZ na 254 Kenya. Hii ni baada ya Amber Lulu kuposti picha yake akiwa na mama mzazi wa PREZOO na kuandika, mama anasema she's my number one fan love. Leo nimefurahi sana kuongea na mama, mwambie mama nampenda sana. PREZOO na Amber Lulu walionekana siku chache nyuma wakiwa club Tanzania. International love, huh?
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baab Kubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at Baab Kubwa TZ.